Pambe za Kitaa. Pambe za Kitaa.
New season. Huu ni msimu wa pili, shughuli Pambe za Kitaa 2020. Tunaanza tena mwaka huu mwingine kabisa, mambo meupe kabisa. Jamani, shughuli pambe si pambe? We kama unasema sio pambe, toka mbele tukuone. Shughuli yetu leo ipo pande hizi hapa za Buza. Shughuli ni ya nini? Mambo ni ya nini? Basi atatuambia mama shughuli. Niite Sanura binti Isa, mtangazaji wako wa kipindi hiki cha shughuli Pambe za Kitaa, nikiwa na kameramani wangu yule yule wa kumwita Ulwe. Yeye ndiyo anatufanya tuonekane vizuri wote unaotuona kwenye shughuli hii. Jamani, shughuli kwio sio kwio? Sasa we kama unasema sio kwio, ingia kati tukuone kama unaweza. Mama shughuli atatuambia shughuli yake ni ya nini na anaifanya vipi. Mimi nimepodolewa pale pale Lafa Beauty. Karibu mama shughuli, uongee na mtazamaji, anataka kutambua shughuli yako ni ya nini siku hii ya leo.
Mdogo wangu ameoa, si, ameoa kimya kimya. Sasa nimekuja kumpa zawadi.
Mdogo wake ameoa, ameoa kimya kimya, sasa amekuja kumpa zawadi. Mimi nikiangalia hapa simuoni hata mtu mwenye zawadi. Zawadi hizo kwio?
Kuyo hiyo kuyo. Jamani, wasimamia kucha hamuoni au?
Shughuli yako umesema kwamba tutatembea na tarumbeta. Tunatembea na tarumbeta kuzunguka vijumbani kuzurula, au tunatembea kwa sababu gani?
Tunatembea majumbani kupewa kanga ili nije nimpe ifi yangu.
Wazazi wa kwanza mwenzenu umenitesa, nipe nipole, nimezaa mtoto kafanana na chwaka koboka magobore. We wabaya mama o, o wabaya mama o, o wabaya mama o. Sema ongea mpaka ikuume, we mtani kwetu wambea mpaka wanaume. Mtani kwetu wambea, weyo.
Sasa hapo nipo na maharusi wetu ambao leo ndio wameletewa zawadi. Tunataka tujue mawili matatu kutoka kwao. Jamani, habari zenu?
Salama.
Mmejua kupendeza.
Asante.
Asante.
Maana kwenye shughuli tumeshazoea kuona wageni waalikwa ndio wanakatikaga minyonga ya hatari, lakini leo tumeona huyo mwenye shughuli mwenyewe, Mama Mauno Feni. Mama Mauno, kama vile kitu gani? Hebu tuambie furaha yako siku ya leo ilikuwa ni furaha ya aina gani?
Hii furaha yangu kwa leo ni surprise kwa mume wangu.
Surprise kwa mume wako, na ndio maana ukacheza ulivyojisikia. Hebu tuambie furaha hiyo kwa mume wako kwio.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Nzuri yenye kuvutia, si nyingine segment ya kichambo bila nukta. Bibi, tunakuchamba wewe hasidi usiyetaka ya watu yanyooke. Mtu gani wewe unaifuatilia mambo ya watu inahusu? Sasa leo mchambaji nani na anamchamba nani? Utawaona hapa wanaojua kuchamba, kukusuuza na kukutakatisha. Global TV, shughuli pambe za kutaa ipo kama hii jamani, na haitotokea.
Kichambo bila nukta.
Pambe sio pambe. Pambe sio pambe. Kwa jina naitwa Selina Tevez, Mama Erickson, superstar wa Buza. Yaani mimi ndio mwenye nyota ya mvua, popote nanyesha, napotaka kunyesha mimi nanyesha. Tunasema hivi, ukijua kula cha mwenzio ujue na kufanyeje? Sijui mumenielewa. Tumekuelewa kimakonde. Nasema hivi, kabla hujanichamba mimi angalia kwanza tunafanana.
Hii inaitwa timu Wasafi. Kwa jina naitwa Mish Baby au naitwa Red Morgana ukipenda, ukinitafuta Instagram utanipata. Sina kazi mbovu mjini. Alafu sijazoea kununa. Mimi nanuna nanunia bwana wangu kwa sababu ananipa pesa. Simnunii mwanamke mwenzangu ambaye wewe unatafuta mimi natafuta. Nashangaa majungu ya nini? Kwanza timu Wasafi hatunaga ushamba. Hatunaga kazi mbovu. Tukifanya letu siku moja tunalifanya. Pambe sio pambe. Sisi hatuchambi Facebook. Sisi tunaingia kwenye mambo kama ya Globals. Kama unaweza naye itafute kwa wakati wako. Chamba, tena chamba. Na kushangaa kila kisokolo kwinyo. Uso mdogo kama kidonge cha pilitoni. Kazi unayo. Pambe sio pambe.
Na kuchamba wewe unaojiita ganga. Umenielewa vizuri eh? Popote ulipo, maua ngapi ngapi nimesimama hapa na kuambia hivi. Jamani, na mchamba na ganga. Anajifanya ananichamba FB, alafu akiniona ananikimbia. Mimi ndo Mnyamwezi, siogopi dudu wala mende. Umenielewa eh? Kama yeye mwanamke kweli nataka anichambe live. Alafu mimi mwenzake nikichamba sitegemei tagi ya mtu. Umenielewa? Mimi nachamba sitegemei tagi. Yeye ananichamba FB alafu akiniona ananikimbia. Haina maana kuchamba. Nakaa kwenye nyumba ya urithi, nyumba ya urithi ndo nimeachiwa na mama yangu. Nasema hivi, nataka nyumba yake ya urithi aiposti FB ionekane. Naitwa Maua Ngapi Ngapi.
Sasa hapa nipo na maharusi wetu ambao leo ndio wameletewa zawadi. Tunataka tujue mawili matatu kutoka kwao. Jamani, habari zenu?
Salama.
Mmejua kupendeza.
Asante.
Asante.
Maana kwenye shughuli tumeshazoea kuona wageni waalikwa ndio wanakatikaga minyonga ya hatari, lakini leo tumeona huyo mwenye shughuli mwenyewe, Mama Mauno Feni. Mama Mauno, kama vile kitu gani? Hebu tuambie furaha yako siku ya leo ilikuwa ni furaha ya aina gani?
Hii furaha yangu kwa leo ni surprise kwa mume wangu.
Surprise kwa mume wako, na ndio maana ukacheza ulivyojisikia. Hebu tuambie furaha hiyo kwa mume wako kwio. Kifupi labda nikwambie majibu mengi anayo mume wake. Mke huyu ni yule mtu aliyefundwa babu, sio kama yule nani Majuma nani vile Mwajuma Kwio anaongea kama cherehani. Hebu tuambie siku ya leo mnajisikiaje baada ya dadako kukufanyia sherehe kama hii?
Jamani, sisi tunafurahi, sister amefanya vitu ambavyo yani vitu vingine ambavyo kama vile watu wengine wanafanya, unajua eh? Kwamba yani kwamba tumeenjoy, tumefurahi, na maana sisi maharusi tufanyaje? Tumecheza hivyo yani. Yani tuna enjoy sana.
Mna enjoy. Imekwisha.
Yani imeisha hiyo mama.
Waambie wale ambao hawajui kuishi na dada zao vizuri.
Jamani, naomba wasioishi na dada zao vizuri waishi vizuri kutokana na sister ndo kila kitu, yani hivyo yani.
Imeisha hiyo.
Imeisha kabisa. Hebu onyesha mahaba kwa mke wako, wale wasiojua mahaba kwa wake zao wayajue. Mimi naomba niwaambie, ongea neno moja tu kwa mtazamaji wa Global TV juu ya mke wako unavyompenda na vile dada yako unavyomshukuru siku ya leo.
Mtazamaji wa Global TV, nafurahi kwamba mmeona, ila sister yangu anajali vile ambavyo nyinyi mmeona. Nimefurahi nyinyi mmeona kwamba sister mimi jinsi gani hapo anavyonipenda. Nashukuru wapendwa.
Mtazamaji wa Global TV, shughuli Pambe za Kitaa, kama ulivyoiona bibi imetarada likazi kwa wale wasaga sumu. Sisi tunasemaje? Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo mama.
Hey, hey. Bye.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.